Lissu wanasema kwamba swala la hati kwenda kuthibitishwa kwamba ni swala la ushahidi, yaani kwamba hati ina makosa, tusubiri ushahidi. Mtu yuko ndani, Lissu yuko ndani gerezani. George anayetuzuia hapa kila siku eti chukue wiki mbili kumuita George, tulikuwa naye hapa asubuhi. Kesi inachukua wiki mbili mpaka mwezi wa 10. Tukisema hii ni kesi ya mchongo mchongo ya watu wanaomwogopa Lissu, wanakataaje? Kesi ya mchongo ya uongo, kutumia mabavu kumnyanyasa mtu kwa sababu wewe una uwezo wa kuamrisha polisi, una uwezo wa kuamrisha sini. Hii ni kesi ya Rais Samia mwenyewe kumdhibiti, kujaribu kumdhibiti mpinzani wake. Ndio maana maneno yote Lissu aliyoyasema hajakataa neno hata hili. Amesema ni maneno yangu, lakini sio uhaini wala sio ugaidi, ni maneno ya kisiasa. Na chini ya Rais Samia viongozi wa chama chetu wameshtakiwa. Mwenyekiti Mbowe miezi 8 ndani gerezani. Lissu leo anakwenda mwezi wa 6. Kama inatumika kama blackmail, wajue sisi sio watu wa kuwa blackmail. Tutakuwa blackmail tuko kaburini, tumekufa. Lakini gerezani wanakaa watu, tutakaa wakitupeleka. Wajue kabisa tuogopi. Nimeambiwa kuna watu wameenda kumfata, wanamwambia oh, kubali uachiliwe lakini uondoke nchini. Lissu amewaambia niko tayari kukaa gerezani kuliko kuondoka ndani ya nchi yangu. Kwa ndio maana tunasema hii ni kesi ya blackmail. Unamkamata mtu, unatengeneza mazingira ya kumtisha, alafu unamwambia wewe kubali tukutoe ndani ya nchi. Hatutakubali. Hatuondoki nchi hata nukta moja. Tutafia ndani ya nchi yetu. We will die as martyrs fighting for this country. Hatutakaa kimya. Tutafia humu tunapigania nchi yetu ili kuwe na mfumo ambao haupendelei, hauonei. Kama tumekubali siasa ya vyama vingi, tufanye siasa ya vyama vingi ya ukweli, sio siasa ya vyama vingi vya kutengenezwa na dola kutetea dola. Aruta continua, wanachadema msikate tamaa. Peoples!